Jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa video za sasa za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Utaweza kujipatia huduma za video za sasa za mapenzi pamoja na ushauri wa kuhusu swala la kufanya tendo la ndoa. Leo nimekusogezea dalili za uke kuingiziwa uume kwingine, yaani mwanamke kuchepuka. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba dalili za uke mwanamke anapofanya mapenzi na mtu mwingine zinakuwaje, ili unapofanya mapenzi na huyo mwanamke au mkeo, basi uweze kufahamu kwamba huyo mwanamke ametoka kuchepuka. Kuna dalili ambazo katika uke zinaweza kujionyesha au kuonekana dhahiri na dhahiri. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kusikiliza kwa makini uweze kufahamu kwamba ni dalili gani ambazo zinaweza kuashiria wazi kwamba huyo mwanamke ametoka kufanya mapenzi na mwanaume mwingine. Kuna dalili ambazo zitajionyesha wazi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza uweze kufahamu kwamba ni dalili gani ambazo zinaweza kujionyesha kwa mwanamke katika uchi wake kama ametoka kufanya mapenzi na mwanaume mwingine. Dalili ya kwanza kabisa ni kutokuwa na hamu ya kufanya mapenzi. Mwanamke anapotoka kufanya mapenzi na mwanaume mwingine lazima hatakuwa na hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa kwa wakati huo, kwa sababu atakuwa ametoka kutoshelezwa kule. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba mwanamke au mwanamke aliyetoka kufanya mapenzi na mwanaume mwingine basi huwa ni vigumu sana kuweza kufanya mapenzi kwa mara ya pili, kwa sababu anakuwa ameshaondolewa hamu. Kwa hiyo wakati unapotaka kufanya mapenzi na huyo mkeo, basi unapomuona hana hamu ya kufanya tendo la ndoa, basi unaweza kuhisi wazi wazi kwamba huyo mwanamke ametoka kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa na mwanaume mwingine, yani kuchepuka. Kwa hiyo ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke katoka kufanya mapenzi na mwanaume mwingine. Na pia dalili nyingine ambayo itajionyesha, kutoka uteute mdogo, kutoka uteute mchache. Mwanamke aliyetoka kufanya mapenzi na mwanaume mwingine, hata umpapase vipi, uteute wake utakuwa mchache sana. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea kuwepo na msuguano mara nyingi zaidi na kupelekea mwanamke kupata maumivu au pia we mwanaume kupata maumivu. Kwa hiyo ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke katoka kufanya mapenzi na mwanaume mwingine. Kwa hiyo ni kiashiria ambacho kinaashiria wazi kwamba huyo mwanamke katoka kufanya mapenzi na mwanamke mwingine kwa sababu na mwanaume mwingine, kwa sababu mwanamke anapotoka kufanya mapenzi na mwanaume mwingine uteute wote utakuwa umeisha. Kwa hiyo hata umpapase vipi katika awamu hiyo itampelekea mwanamke kutoa uteute mchache. Kwa hiyo unapotaka kushiriki tendo la ndoa alafu mkeo akatoka uteute mdogo, fahamu wazi kwamba huyo mwanamke katoka kuchepuka. Ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke amechepuka. Na pia dalili nyingine ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke katoka kufanya mapenzi na mwanaume mwingine, uke kuwa legelege. Mara nyingi mwanamke anayetoka kufanya mapenzi huwa kila mwanaume ana tofauti na mwanaume na uume mwingine. Kwa hiyo yani kila uume unatofautiana na uume mwingine. Mara nyingi mwanamke anapotoka yani akiwa amemaliza muda mrefu bila kufanya mapenzi, uke wake unakuwa umebana. Kwa hiyo anapotoka kufanya mapenzi na mwanaume mwingine mfano, lazima uke wake utakuwa legelege. Kwa hiyo unapotaka kushiriki tendo la ndoa alafu uke wake ukaona mwanamke upo legelege, fahamu wazi wazi kwamba hiyo ni dalili tosha kwamba uke wa mkeo umeweza kuingiziwa uume mwingine. Kwa hiyo ni dalili ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke katoka kufanya mapenzi na mwanaume mwingine, yani amechepuka. Kwa hiyo ni kiashiria tosha ambacho kinaashiria wazi kwamba huyo mwanamke amechepuka. Kwa hiyo ni dalili mojawapo tosha ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke kachepuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba unapoona hiyo dalili, fahamu wazi kwamba huyo mwanamke ametoka kuchepuka. Na pia dalili nyingine ambayo inaashiria wazi kwamba mwanamke ametoka kuchepuka nyingine ni kutojituma wakati wa kufanya tendo la ndoa au wakati wa kuchikwichi. Mara nyingi mwanamke anapotoka kufanya mapenzi na mwanaume mwingine anakuwa amechoka. Kwa hiyo hawezi kujituma, hawezi kufanya baadhi ya staili kwa sababu anakuwa amechoka. Kwa hiyo unapoiona hiyo dalili tosha, fahamu kabisa huyo mwanamke katoka kuingiziwa uume na mwanaume mwingine, yani amechepuka. Kwa hiyo ni kiashiria tosha ambacho kinaashiria wazi kwamba huyo mwanamke amechepuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hilo kwa sababu ni dalili ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke ametoka kuchepuka. Na pia dalili nyingine ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke ametoka kuchepuka ni kwamba Kuchoka haraka. Mwanamke ambaye ametoka kufanya mapenzi na mwanaume mwingine lazima achoke haraka, kwa sababu nguvu ambayo ameitumia mara ya kwanza itakuwa imeisha. Kwa hiyo mwisho wa siku kama atafanya tendo la pili kwa mara ya pili na we mwanaume, basi utakuta mwanamke anachoka haraka, anaima kwa haraka haraka, anakwambia nimechoka kila wakati, anashindwa kufanya mambo ambayo unayozoea. Basi fahamu kabisa ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba uke wake umeingiliwa na uume mwingine. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke kachepuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu haya mambo ili mwisho wa siku uweze kufahamu mambo muhimu zaidi na zaidi, na uweze kufahamu kwamba mwanamke anapochepuka anakuwaje katika uke wake. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu. Na pia kama unahitaji ushauri zaidi wa mahusiano pamoja na video za sasa za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama katika channel hii, basi ni vizuri zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole.